Ndugu yangu, maisha yana taratibu na kanuni ambazo zinaongoza. Endapo utazifuata kwa sahihi taratibu na kanuni hizo, utaweza kuyafurahia maisha. Lakini ukishindwa kuzifuata taratibu na kanuni hizo, maisha lazima yatakuadhibu, yatakupatia adhabu kali, utaiona dunia ni chungu. Kanuni ya kwanza au sheria ya kwanza, kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe. Unajua kwamba wewe ni maskini au si maskini, wewe unajijua wewe mwenyewe. Sasa usitake kujidanganya wewe mwenyewe. Yaani unajua kabisa hali yako, hafu unataka kuishi hali ambayo si yako. Kwa kujidanganya huko kutakufanya ukose amani, kutakufanya uadhibiwe na maisha. So kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe, kuwa mwazi kwako wewe mwenyewe, usitake kujidanganya. Kitu ambacho huna kili na fanya mchakato wa kuitafuta. Kitu ambacho umekipoteza kili na tafuta hatua za kuchukua, usijidanganye wewe mwenyewe. Kumbuka, huwezi kukimbia kivuli chako au huwezi kukataa kwamba hiki si kivuli changu wakati ni chako. Sheria ya pili, kuwa na shukrani. Maybe kuna mtu amekusaidia, maybe kuna sehemu fulani umesaidiwa, huna budi kuwa na shukrani. Unapaswa kumshukuru kila mtu kwa wema aliyokutendea, lakini pia unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na kwa mapenzi yake ambayo amekujalia wewe. Kuwa na shukrani ni vizuri sana, lakini kama huna shukrani utakosa vingi na unaweza kupokea adhabu kali kwenye maisha yako. Kitu cha tatu, unapofeli, kubali. Kubali kwamba umefeli na jifunze kupitia hilo kosa. Hilo kosa litumie kujiimarisha. Kupitia hilo kosa ulilofanya likakufanya ufeli, litumie hilo kujiimarisha. Sio kwamba kwa kuwa umefeli ukate tamaa uache moja kwa moja, no. Ukifanya hivyo utapokea adhabu. Jambo unalopaswa kufanya baada ya anguko au baada ya kufeli, unapaswa kutumia hiyo changamoto ile kufanya ufeli au anguke, iwe ndio nguzo yako uweze kusimama kupitia hilo kosa. Kwa sababu unasema unapopotea njia ndipo unapojua njia. So unapofeli kwenye maisha yako, huo ndio uwe mwanzo wa kusimama upya, kusimama ukiwa imara. Kitu cha nne, jenga uhusiano wenye tija. Usiweke mahusiano na wale watu ambao hawana faida kwako, marafiki wenye mtazamo hasi, wenye mtazamo potofu, wenye tabia mbaya. Hao hupaswi kujenga nao urafiki, kwani ukijenga nao urafiki au ukiweka mahusiano nao, wanaweza kukufanya ukaona maisha kama mtihani au ukaona kama maisha ni mzigo mzito. So hizo ndizo sheria kuu nne za kufuata ili uweze kufurahia maisha yako hapa duniani.